Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba, tunaye binti yetu hapo, anamshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyomfanyia.
Amen.
Anasema kwamba ulimwombea na alikuwa anaumwa, lakini matokeo yamekuja ni mazuri sana. Wakati amefanya mtihani alikuwa na wasiwasi, lakini matokeo yamepata ni mazuri.
Ana wasiwasi.
Atajielezea jinsi ambavyo amejisikia.
Amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili yake. Ehe, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka nimshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Cha kwanza kabisa, ushuhuda wa kwanza ni amenifaulisha.
Amekufaulisha.
Ndio baba.
Amen.
Yaani nilipitia vita nyingi sana katika miaka yangu miwili ya standard 6. Nikawa nimekata tamaa kusoma tena, sitaki kusoma tena. Niende hata chuo. Lakini nilikuja nikafeli kabisa.
Unajua utafeli kabisa.
Ndio baba.
Jamani, alikuwa amekata tamaa, eh?
Sasa baba aliniombea na bibi aliniombea pia. Mama tena mamangu akaniombea, namshukuru Mungu sana, walinitia moyo. Nikapata nguvu ya kuendelea. Sasa hivi matokeo yametoka, nimefaulu vizuri, nimepata division 2, namshukuru Mungu.
Amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili yake. Haleluya.
Ushuhuda mwingine ni kwamba wiki iliyopita nilikuwa naumwa, niliumwa tu ghafla tumbo. Lakini nikajua ni tumbo la kawaida.
La kawaida.
Sasa likazidi kuuma hadi nikawa siwezi kula. Yaani nilikuwa nikikula kijiko kimoja nimeshiba, siwezi kula chochote.
Huwezi kula.
Ndio nikaja mtu akaniambia kwamba nimewekewa misumari tumboni. Akaniombea, yaani baada ya kuniombea nimetoka hapo nimekula chakula kama kawaida nikalala.
Kama kawaida. Jamani, pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Angalia, alikuwa hawezi kula, akaniambia yaani tumbo linajaa. Alafu na choma choma. Nikamwambia hivi, uliota unakula chips? Akasema ndio. Nikamwambia hivi, umewekewa misumari tumboni. Hiyo misumari inakutoboa. Tulipoomba ikayuka hapa hapo, ya masumari yao tukaondoka, akawa mzima. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Amen. Ehe.
Na hivyo tunamshukuru.
Amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya kufaulisha na kumponya. Haleluya. Sifa na utukufu ni kwa Mungu wetu. Haleluya.
Amen.
Asante Yesu.
Haleluya.
Amen.
Baba, tunaye mama yetu anasema namshukuru Mungu kwa ajili ya shamba. Naona maelezo yake kidogo atayaeleza mwenyewe.
Ataeleza.
Haleluya.
Nani akusikia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mdogo wangu alikuwa ananinyang'anya shamba mamangu amenipa, lakini nimekuja kupata Mungu ameniona,
Amekuona. Ehe.
imekuwa ya kwangu.
Ehe. Umepata shamba lako sasa? Alikuja hapa anasema mdogo wake ananyang'anya shamba aliyepewa urithi na baba yake. Anaambia mtoto hakika anaga urithi. Na kwamba Arusha alikuwa kwa korofi, lakini alipokuja kwangu nikaambia urithi ni wa kwako. Kwa jina la Yesu ataaibika. Na kweli aliaibika, akasema, "Oh, kwa si malako." Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Haleluya. Mamlaka na ya juu. Ehe, unasikia amani sasa hivi? Amen. Amen. Na nini tena kitu ambacho Mungu amekutendea? Ushuhuda gani wa mtoto wako ambaye alikuwa amelogwa?
Ushuhuda, ile kijana wangu nilikuwa muumini na tumbo.
Ehe.
Sasa siku hiyo tunaongea, kijana mmoja nani mkori yangu ilikuwa yeye alikuwa anamdai hela yake ya nani ya umeme. Sasa akakuwa hataki kutoa, ndiye akaachana naye juzi. Siku hiyo akasema eti nimepigwa na ndio mimi amepata ile ajali kwa ajili mimi nimeenda kwa waganga.
Ameenda kumloga. Ni udhihirisho sasa kwamba maana.